أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu wa Islam, kuna msemo wa Kiarabu unasema tati riyahu bima la tashtahi sufun. Baharini kule kwa wale wavuvi wakati mwingine wanakusudia kwenda pale, lakini upepo unasema hamwezi kwenda pale, mtakwenda huku. Mzee wangu, baba yangu, mzazi wangu Sheikh Lut, wakati Allah alipompa mtihani wa kuondokewa na kipenzi chake mama yake, kwa bahati ambayo haikuwa nzuri, sikuwahi kufika kwenye mazishi, lakini nikamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe nami kufika siku ambayo atakusanya umma kwa ajili ya kumwombea bibi yetu kipenzi ambaye ni mama yake kipenzi. Alhadhirun, wakati nimefika amekaribishwa Sheikh Muhammad, akagusia jambo la waladin salih au waladun salih. Tuishi kidogo kwa sekunde chache kwa mzee Idris ambaye ndiyo sababu ya sisi kujinasibisha na madhhab ya Imamu Shafi'i. Mzee huyu, Mungu amweke mahala pema, alituletea mtu anaitwa Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i. Na katika manaqib ya Sheikh Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, katika umri wake mdogo wa miaka 6, akiwa anahudhuria moja ya darsa za walimu wake Imamu Malik, akawa yeye yuko nyuma nyuma kule, ana umri mdogo, watu wazima wapo, hana nyenzo za kuchukulia elimu kama watu wengine. Ikawa yeye katika maajabu ya utambuzi wake wa haraka akawa anajitumia yeye kama nyenzo ya kuchukua ilmu kwa al-Imam Malik. Siku moja Imamu Malik alipombaini nyuma katika mazingira ya utoto na ile ihtimamu yake ya ilmu, akamwita baada ya darsa, akamwambia, vipi wewe? Akamwambia, nasoma Imam. Unasomaje? Unaandikia wapi? Kama Imam, nasoma na unachokifundisha nakielewa. Haya, ni vipi? Nyenzo huna? Imamu Muhammad ibn Idris kana yadhau usbu'ahu ala fihi au fi fihi. Imamu Shafi alikuwa wakati shekhe akifundisha darsa akiweka kidole chake katika mdomo wake akiandika ile hadithi iliyofundishwa na Imamu Malik. Imamu Malik wakati anamdadisi akamwambia, umeandika wapi? Mate kawaida hayakai, hayachukui muda mwingi. Imamu Shafi'i kabla mate hayajakauka ile hadithi amehifadhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.